Tunawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Madaraka Joseph mwenye umri wa miaka 32, Msukuma na ni muuguzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga na ni mkazi wa mtaa wa Mageuzi manispaa ya Shinyanga. Na mwingine tunayemshikilia ni Suka Charles mwenye umri wa miaka 42, Msukuma, ni daktari mmiliki wa Suka Wazazi Dispensary iliyoko Kahama ambaye ni mkazi wa Bazuka manispaa ya Shinyanga na ana makazi mengine wilayani Kahama. Tunawashikilia kwa kosa la wizi, ambapo mnamo tarehe 13 mwezi wa 10 2020 majira ya saa 12 jioni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga iliyoko manispaa ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga kulitokea wizi wa mashine mbili za kuangalia wagonjwa katika chumba cha upasuaji aina ya Edan 1M8 na Datascope moja zenye thamani ya shilingi milioni 26 ambazo ni mali ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Na jeshi la polisi mkoani Shinyanga tulianza uchunguzi na mara moja tulibaini kuwa mtuhumiwa Madaraka Joseph ambaye ni mtumishi wa idara ya chumba cha upasuaji ndiye aliyeziiba mashine hizo na kwenda kuziuza kwa Suka Charles kwa makubaliano ya shilingi milioni 4 ambapo alitanguliziwa shilingi milioni 2 na baadaye mtuhumiwa Madaraka alikamatwa na kisha Suka Charles alikamatwa na upekuzi ulifanyika nyumbani kwake, nyumbani kwa Suka Charles kule Kahama, maeneo ya Mhongolo wilaya ya Kahama, na kufanikiwa kupata vifaa tiba vyote kama mlivyoviona ambazo ni patient monitor ziko mbili, BP machine accessories ziko tano, cable wire accessories ziko saba, medical molecular sieve iko moja, oxygen concentrator iko moja yenye serial number 598, lakini kuna oxygen concentrator in test yenye serial number 601.1 stroke 1 EC stroke 601 dash moja pamoja na vifaa tiba vingine ambavyo waandishi wa habari nimewaonyesha. Watuhumiwa hao.